Kuchimba inategemeana kwa sababu unavyoanza kuchimba duara lazima kwanza uwe ushaona na mkemia kwamba nakwambia wewe mwanangu duara lako hapa mpaka kwenda mita mpaka 100 hivi 100 na kitu unaweza kupata kitu. Kwa hiyo inabidi utafute watu ambao utaweza kuchimba. Kwa hiyo unapochimba maana unaingia na ushare. Mtu atachimba duara lakini anamwambia duara likifika, yani maana duara kufika, yani maana yake duara linaanza kutoa mali. Kwambia mimi tutachimba duara likaanza kutoa mali. Labda mimi viroba vyangu 100 au 200, sisi viroba vyetu sisi 200 vya mawe. Umeona? Kwa hiyo mnakubaliana hivyo. Kwa sababu duara ikishaanza kufika lazima itaanza kutoa mawe, sempo itapanda kwamba kule wasema majaba, yani mifuko ya kilo 100 kwa tunaita majaba. Kwa hiyo mtu akwambia mimi majaba yangu 200. Kwa hiyo kuna wale wafukuziaji kwamba sisi tunafukuzia duara, duara ikifika tu pale tuna posho yetu. Kwa hiyo kuna watu wanafukuzia na kweli wanakomaa, wale watu wanafukuzia huko labda unawalipa tu posho ya chai, labda wanaenda kidudu na hapa 10,000, lakini duara ikifika inabidi wao kama mkubaliana kama utawalipa hela au utawalipa majaba. Kile tulifanya kama nilivyokuambia, tulifanya tukio lakini hatukupewa hela nyingi kiasi hicho. Kwa sababu tulikuwa wanne. Kwa hiyo wanne ukipiga kama tulipo kama milioni 1 kama na laki ngapi? Yaani nakumbuka tulienda kama vile laki 4, kitu kama laki 4 hivi na sehemu. Na kama nilivyokuambia maisha kule mwanangu, kila kitu ni hela. Ukiwa na hela huwezi kuacha kwenda kulewa, ukiwa na hela huwezi kutafuta yaani kwa sababu una hela, yaani hela inakufanya kama vile inakuwasha hivi. Yaani nina hela niwahi kulala, na tena kule basi simu. Kwa hiyo ukiwa na hela hapo unasikia DJ anagonga ngoma pale, watu wanafurahia, huwezi kulala. Lazima unataka uende na ujisifu, mimi mchimbaji mkongwe na nini, na hela, nyinyi mnalia njaa. Kama hivyo kuna wale wapambe, kuna mtu akwambia, "Da mwanangu vipi sasa nikupambe?" Yaani nje nikupambe kule kwamba una hela afu tena yeye ndo anakuwa chawa wako. Yaani kule mchawa anaitwa mpambe, kwamba oh vipi mwanangu nje nikupambe. Kwa hiyo huwezi kuwa na laki 2 afu kukosa wapambe. Hata wawili wanao kukusindikiza, kukuitia demu, kukuitia counter na nini. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tulipata hela. Mimi nilikuwa na mwanamke kule. Kwa hiyo tulipata hela, kumbuka nilichukua godoro ile hela. Sababu sinijua hela nyingine inakuja tu. Kwa hiyo hela ambayo mimi kitu ambacho nilinunua sana sana kwa ni godoro na gesi. Ndio gesi nilipotaka kuja huko niliiuza. Godoro nikamwachia tu mwanamke. Sababu kwa mwanamke alikuwa na mimba yangu, afu narudi huku ndo najifungua. Da. Ndio hivyo.
Kwa hiyo baba nani sasa hivi?
Da, mwanangu anaitwa Modric.
Okay. Kwa ushauri labda kwa vijana ambao wameshaona sasa bongo nyoso, bongo maisha magumu, wanataka kutafuta maisha sehemu nyingine kwa upande wa madini, unawashauri nini?
Madini yani hela ya dhahabu sio kwamba mbaya, kwa sababu sio kwamba eti madini ni kazi mbaya, uchimbaji ni kazi mbaya. A a. Uchimbaji kama vile bahati tu. Kuna mwingine akuta anaenda leo, kesho anaingia duarani, akutana na madini dhahabu zimewaka za kuokota kabisa anapata. Kuna wengine anaenda mtu, mimi nimeenda kule mtu ana miaka 10 hajarudi kwao. Mtu ana miaka 20 hajarudi kwao. Anaogopa kurudi kwao. Mtu ana hela anakuambia amekuja tangia 2001 hadi hapa 2023. Anakuambia mimi nyumbani kunipigia simu kuna msiba na watumia hela basi. Yaani anaogopa mtu anaona ah, nishapoteza muda mwingi. Alafu kule lazima yani kwanza lazima utazeeka fulani kwa sababu huwezi kujitunza muda wote. Kwa hiyo mtu anaona kama vile ushapoteza muda mwingi, shakaa huku afu sielewi, alafu narudi nyumbani patupu. Ah. Mimi mwenyewe kitu bwana ni ugumu sana. Ah, yani kweli mwanangu. Ndio pale mna force yani kweli mwanangu. Mwaka wa pili unakatika, mimi najiuliza hapa. Yaani mimi hapa ndo nikajiuliza tu mwaka wa pili unakatika unarudi nyumbani. Sina kila kitu kweli. Naona uongo. Tena unaona kwamba kuna deal pale tukienda kuiba pale tukifanikiwa milioni 3 mfukoni hatukosi. Kwa nini usijitose? Unajitosa sometimes ndio hivyo unaenda mnaiba. Mnafanikiwa, sometimes mnaenda tana watu wengine wanawapiga, watu wanakufa, watu wanauana. Mtu akubali, mtu amefukuzia duara mwaka mzima, nafikiri ni kama mawe yake juu. Anategemea mawe yake haya akasage apate sababu kutoa umeiba. Mtu anakutoa shingo kweli. Kwa hiyo maisha kule ukienda inabidi yani kwa sababu huwezi hata ukiwa na malengo. Sababu leo unapata laki 6, inakata hata miezi 3 hujapata hela. Kwa hiyo laki 6 yako huwezi kudumu nayo. Kwa lazima itaisha, hata kama kana bana vipi. Lazima itaisha, utafuta nyingine. Kwa hiyo yani kule kama mtu unaenda, ndio maana kule walikuwa kule wengi wako na roho ngumu kwa sababu gani? Watu ambao wamekata tamaa. Yaani mtu ameshakata tamaa na maisha yake, mtu ndo uta mgodini.
Anaye ajue lini atapata hela, lini atatoka, umri ushaenda, mtu aelewi. Kwa ndio maana mtu kimleta miausho tu, mtu ananywa panga, nyundo ni kugonga nayo mtu anaona kawaida. Kwa sababu watu wengi, si mimi nimeenda kule kijana, ndio maana kwa sisi vijana tuna force sana. Kwa sababu gani? Maana kuna watu wengine mtu anazeeka pale, ana kila kitu mwanangu. Anasema mwanangu sisi tutazeeka hapa tuna kila kitu. Tu force michongo. Ndio mna force hivyo mnaenda resi. Natukia kama hayo. Mimi mwanangu hadi leo bado ananyando. Na kesi ina mzamana wala nini. Hamwezi kutoka. Kwa hapo inabidi msubirie labda hata nini ile ya rais labda ndo wafanikiwe. Lakini tofauti hapo labda warudi tena kwa jamaa wa klemu na waliomuibia waombe msamaha. Yaani sijui msamaha kiasi gani ambao wataomba labda sijui ndo watoke. Lakini maisha, yaani mimi cha kumwambia mtu yani maisha kule, sijui nimwambiaje mwanangu. Kupambana kupo, watu wanafanikiwa. Hawezi kumwambia mtu sehemu ile pale usiende tu utafanikiwa, hamna. Kila mtu ana bahati yake. Labda mimi nilienda kipindi kibaya. Mwingine anaweza kaenda leo kesho akarudi tajiri. Kwa hiyo maisha kule kama kamari tu. Unaweza ukaenda ukaishi miaka yote tufanikiwe, kuna wengine wanaenda mapema tu, mtu anakuambia yule pale ule amekuja hapa operator tu wa mwaro, wajue hata duara lilipoje, duara linaingiliwa vipi, lakini leo ana hela na magari. Kuna wengine ndo anaiva anaenda anaona hapa uongo hapa. Ngoja kwanza mimi nitoe mtu kafara, nitoe watu wangu watano kafara, mimi nipate hela. Maisha yaende. Mtu kashasota sana apate hela. Bora mtu kukutoa kafara ili apate hela wanapoa tu.
Ukiambiwa wewe kurudi vipi?
Kuna kipindi mwanangu natamani kurudi. Kwa sababu gani unajua? Yaani kule kupo unaishi, unaweza usiwe na kazi lakini ukaamka asubuhi kwa sababu si ulikuwa na watu unaishi nao vizuri. Hauwezi ukakosa hela, tofauti na huku mtu huku hawezi akakupa hela kama kule mtu anavyokupa. Kule mnategemeana. Mimi nina 2000, wewe hauna, lazima nikupe buku ili kesho ukiwa nayo mimi unipe. Kwa sababu kama nilivyokuambia, unaweza kupata 600,000 leo hata 500,000, lakini kapita miezi hujapata. Lakini wale wenzako, yaani wewe ukipata leo, kesho wewe ukipata leo mwenzio hana, mwenzio akipata wewe huwezi kuwa nayo. Kwa hiyo mnategemeana. Kwa hiyo kuna muda wewe una hela kabisa mfukoni, yani umekaa upo nyumbani una hela, unasema da, mimi mwanangu niko najitafuta mwenyewe. Yani mimi kukaa hivi nyumbani eti nyumbani unasubuhi unaamka unategemea mama apike chai, au chai kimeiva. Sometimes unagamia usho, muda nafikiria da nirudi kule. Kuna muda wanangu akwambia da huko mwanangu bado pagumu kinoma sana tuondoke. Tena wanasema da bora kule kuliko kukaa nyumbani huko, huku miausho sana. Sema ukiweza kusetwa ni maisha kule tu kunda nao fresh. Fresh watu wanaishi mbona? Mbona watu wana maisha fresh.
Bwana, shukran sana mzee wangu. Nashukuru sana kwa time yako. Sasa kama wewe huja subscribe Lokoma TV, cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na comment ili wewe uwe mmoja kati ya sisi. Huyu ni mmoja kati ya vijana ambaye tumekusogezea kwa karibu yako kukuambia yale ambayo yamemsibu huko migodini. Hii ni moja kati ya exclusive interviews, tutakuwa nazo nyingi sana. Cha kufanya ni kusubscribe tu, kubonyeza alama ya kengele ili wewe uwe mmoja kati ya sisi. Mimi ni Giant 255, behind the camera ni Eddie Perfect na Lightman ni Hans. Ciao.